Chang'ombe hoye! Songwe hoye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya Solomon Itunda hoye! Mheshimiwa Daniel Chongolo mkuu wa mkoa hoye! Waziri wa Afya dada yangu Ummy Mwalimu aliyenipa gari hoye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan aliyempa gari Ummy Mwalimu na Ummy akanipa hoye! Make ndio bosi wetu aliyotoa hela hizi. Viongozi, tumekutana leo hapa kwa ajili ya jambo moja kubwa, nalo ni tukio la kukabidhi au kugawa gari la kubeba wagonjwa lililonunuliwa na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya jemedari wetu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kusafirisha wagonjwa wakati wa dharura, maana yake ambulance. Katika juhudi za kukabiliana na changamoto ya vifo vya wananchi na kutokana na matatizo ya dharura, serikali imeendelea kuimarisha miundombinu ya kutolea huduma za dharura na huduma za wagonjwa mahututi, bila kusahau huduma ya upasuaji wa dharura hususan kwa kina mama wajawazito wakati wa kujifungua. Wote mtakumbuka mwaka jana, hivi ni mwaka huu, mwaka jana Mheshimiwa Waziri wa Afya katika ziara yake alitembelea wilaya mbili, Mbozi na hapa Songwe. Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ni mwanamke. Alipokuja Songwe alinikuta mimi kama mbunge, nikampokea, tukaenda kwa mkuu wa wilaya, kasaini vitabu kama serikali, lakini akataka kuja kutembelea kituo cha afya kwa sababu alikuwa anatembelea vituo vya afya. Nikamwambia Ummy Mwalimu, msinitenge, mimi ni mwenzenu, tuliingia pamoja, niko huku chini, mimi bado ni mbunge wa kawaida, naomba gari la tatu. Serikali imetoa magari ambulance mbili kila halmashauri, yale ambayo yako wilayani, lingine limeenda kwa DMO ofisi ya utawala wilayani, lakini lingine tumepeleka kwenye hospitali ya wilaya. Nikamwambia kituo cha afya Mbuyuni hakina gari na ni kituo cha zamani, Ifwenkenya, si Magamba kule kinaitwaje kile, Ileza, si Kapalala, si Ngwala, ni vidogo hivi, vimeanza jana tu. Hiki ni kikongwe toka Sister Tausisius Mwagaga alijenga hapa. Sister Tausisius alijenga kituo hiki, kwa ni cha zamani sana. Tukiheshimu tukienzi. Ningeweza kujenga, ningeweza kuomba ili gari nilipeleke kwetu Kapalala huko, nilipeleke Ngwala huko, mngebisha? DMO ungenibishia? Singeweza. Kwa kauli yangu nikasema nawapelekea wapiga kura wangu wa kata za Mbuyuni, Chang'ombe, Kanga, Ifwenkenya, Galula, Magamba, Totoe, Mpona, Manda na Namkukwe. Kwa hiyo gari hili ni mali ya bonde zima kwa ajili ya kuwahudumia wapiga kura wangu, wagonjwa wangu. Gari hili na hivi naliagiza kama linasikia lisikie. Na kwa kuwa gari ni chombo cha moto, naongea na dereva aliyopa ananisikia. Ewe gari, utafika Manda, utafika Namkukwe, utafika Isanzu wewe. Ewe gari, utafika Muheza, utafika Malangali, utafika Mpona, utafika Ihovyo. Haleluya! Ewe gari ambaye nimepewa na serikali lije Songwe, utafika Ifwenkenya, utafika Magogo, utafika Ilea, utafika Kanga gari wewe, utafika Sawi. Ewe gari wewe, utafika paka Ndanga, utafika Mbuyuni.
Kule niko kupa maji kisima wapi kule? Utafika mpaka Swela, utafika Chang'ombe, utafika mpaka Totowe, utafika mpaka na Maraji. Gari wewe, funguka wewe. Na ukifika nako kuagiza wewe gari, usianguke, usipate ajali, wafikishe wagonjwa wangu salama. Ewe gari na kutuma, utafika kuchukua wagonjwa Itindi, utafika mpaka Galula, utafika Ilasilo. Gari wewe, utafika mpaka Magamba. Gari wewe, utafika mpaka Kambarage. Wewe gari na kutuma kuchukua wagonjwa kuwaleta hapa na kuwapeleka kwenye vituo vya afya vingine, utafika mpaka pale Mpona, utafika mpaka Malangali. Gari wewe, ukipita utafika mpaka Iovyo na Malangali mpaka Kambika potea pale. Na kutimba nila uende salama, uende kama eluwe. CCM oye! Kwa hiyo gari hili kuanzia leo liko salama, pigeni makofi. Kwa hiyo wagonjwa wangu ambao mlikuwa mnapata matatizo, wengine mnapoteza maisha, wengine watoto, sasa tatizo limekwisha. Mama Samia Suluhu Hassan amenipatia fedha, nimenunua gari, leo liko hapa. Na katika wilaya zote za wilaya ya Songwe nimepewa mimi gari la tatu, wengine wamepewa mawili mawili. Ni kwa sababu Mheshimiwa Waziri alipokuja alisema kuna magari mengine 23 yamebaki ni ya ziada, sijajua niyapeleke wapi. Nikasema nipe mimi rafiki yako, na alikuja hapa na wote mliona. Kwa hiyo ndio historia leo mpaka hili gari lipo. Hivi huyu mbunge hawapendi nyie kweli? Umi angeweza kupeleka kwao Tanga huko, Muheza huko, Korogwe kule Tanga kule kwa piga kula wake, lakini ameniletea na mimi. Ini yani munjagule suwe linji mwe. CCM oye! Mheshimiwa mganga mkuu, kabla ya kupokea gari hili palikuwa hakuna gari la kusafirisha wagonjwa kutoka bondeni kwenda hospitali ya wilaya au kanda Mbeya au Ifisi au rufaa. Pamoja na jitihada hizi, ikumbukwe pia mnamo mwezi Aprili 2022 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan Dokta alizindua mpango maalum wa dharura wa usafirishaji wa akina mama wajawazito na watoto wachanga unaojulikana kama M-Mama. M-Mama kwa ajili ya kuboresha huduma za rufaa kutoka vituo vya chini kwenda vituo vikubwa kwa kushirikisha usafiri wa jamii, yaani community transport, ambao kwa tarafa ya Songwe kuna jumla ya wasafirishaji wa jamii watatu kati ya 10. Hapa napenda kutia rai wenye vyombo vya usafiri kujitokeza, kwani pia ni fursa ya kusaidia jamii unayoishi. Si kwamba kwa kuwa tumeleta gari hili basi kwamba linatosha, wengine wote wabweteke wenye magari. Hapana, watusaidie. Gari hili liko moja, lakini nimemesha ni vijiji vingi hapa, litafika kote huko kusaidia wale wanaotaka kufa, taka kujifungua kina mama waweze kufika hapa. Lakini wenye magari wengine, matajiri wetu wengine waendelee kusaidia, boda boda ziendelee kusaidia wagonjwa kuwaleta mahospitali. Unaweza ukapiga simu, huyu mkuu akitoka sema gari leo limeenda wapi? Service Mbeya. Useme mimi wameninyima gari. Hapana, limeenda kwa sababu liko moja. Ukapiga simu labda imeenda Ifwe Kenya kusaidia mgonjwa, wewe uko Muheza, chukua boda boda fika hapa. Kwa hiyo msibweteke eti kwa sababu tumepata gari basi kila kitu tu, ai gari zuse ndapakaya. Ni kwa magonjwa ya dharura tu. Na kama sio vizazi vya mama anapotaka kujifungua au mtoto chini ya miaka 5, magonjwa mengine yote unapotaka kuhitaji gari lipo, lakini utachangia. Hapo tuelewane vizuri. Mnaelewa eh? Mgonjwa huko Mbeya amefariki, unataka kumzika Mbuyuni kwako kuliko We weka mafuta, gari lipo. Dereva yupo hapa. Dereva njoo. Dereva njoo, dereva njoo baba. Pigia DMO, DMO kushindwa nipigia na mimi. Ela, lazima tumtunze kijana wetu. Na nyie mwe mnampa na kuku na nini. Mzee, mimi nakulipia nyumba, usipate shida. Kwa ule mshahara wako kula wote, lakini wewe endesha wananchi wangu. Hata manake jamani kazi ni ngumu. Nyie mnafikiri anaendesha paka kazi paka usiku. Hili bonde unalifahamu bonde hili? Anaendesha paka usiku, mgonjwa mtu amelala na mke wake saa 9, unapigiwa simu, kuna mgonjwa muweza, anatakiwa aondoke baba, hata avae suruali aondoke. Unafikiri jambo dogo hilo? Kwa lazima tumuonee huruma, na mimi nitakusaidia sana. Uwe na amani kabisa. Wewe unapoona una vocha nipigie tu papa. Leo nimezunguka sana usiku, mimi nitakusaidia. Sina shida mbunge mimi. Maneno wanaoongea kina Margaret Mashale hawa, kina Shaibati hawa, kina Mbuko, kina Tito, sio ya kunipamba au sio kweli? Sio ya kunipamba, ndivyo nilivyo. Mimi nilishaamua kuishi maisha ya seminari, maisha ya Ukatoliki ule wa kimisionari. Mali ninazo lakini wanakula watu wengine. Ndivyo nataka kufa hivyo. Kwa hiyo nataka niishi maisha ya kusaidia watu. Mimi ningekuwa tajiri hapa nchi hii, bado ningekuwa tajiri sana. Lakini nimeamua kuishi maisha haya kuwasaidia watu. Kwa hiyo mzee, nitalipa kodi ya nyumba miezi 6, hamisha familia, kaa hapa ili wasaidie wananchi wangu. Haleluya. Naomba kakae baba. Wakati wa masika mkiona dereva amekwama, wananchi tokeni mkasaidie gari lisikwame. Hii barabara wakati mwingine kutoka Garula mpaka Mbuyuni huwa inakwama, kutoka hapa kwenda Totowe, kutoka hapa kwenda Magamba. Ukiona dereva anasema jamani nisaidieni, vijana msimchaji hela. Sio gari ya tajiri kama ni gari yake, ni gari yenu wote. Hii gari tuitunze. Mkiona imekwama huko isaidieni. Dereva tupe chochote. Atatoa wapi? Ametoka kumchukua mgonjwa. Maana mnataka ndugu yenu afe. Kwa hiyo wakati wa masika, wakati wa mvua, tuitoe gari kwenye matope, tuisukume ifike kituoni, iendelee na wagonjwa wengine. Haleluya vijana. Kama nilivyosema kwamba hii gari muitunze. Kamati ya usimamizi ya kituo kupitia mganga mfawidhi wa kituo itenge fedha kwa ajili ya matengenezo pale inapohitajika. Hilo msisahau, kwa sababu wakati mwingine unakuta mama baada ya kuchangia mafuta hana hela kabisa, lakini lazima mgonjwa asife. Lazima tutoe hela kwenye kituo chetu ikasaidie, baadaye madeni yanakuja kulipika baadaye.
Hayo ndio magoli baba, asante. Unakufa hauna masikini.
Wa kituo hiki, kwa kuwa mtanitunzia na gari na mnanitibia wagonjwa wangu vizuri, sipati malalamiko. Mheshimiwa mkuu wa kituo, sipati malalamiko. Mimi ni mbunge anayefuatilia sana kero za wananchi. Unajua hata mambo ya stakabadhi ghalani ya kila siku simu, mara si magari yamekwama, mara usafiri, lakini sipati kero hapa kwamba wanatibu wagonjwa vibaya. Wanatibu wagonjwa vizuri sana. Ukiona wanasema ujue mko vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, nitakapokuja ziara yangu ya mwezi wa 8, naomba watumishi muwepo kwenye mkutano wangu wa hadhara, nije niwakabidhi milioni 1 zawadi. Mzee kiongozi, andika hiyo zawadi. Hiyo itakuwa ni zawadi cash. Nyewe mtajua jinsi mtakavyogawana kutumia mkuu wenu wa kituo. Lakini ni hela yangu inayotoka kwenye, sio mfuko wa jimbo, ni hela ya mfukoni kwangu, kazi ya mikono yangu mimi na familia yangu. Kwa sababu tu mnafanya kazi njema kwa wananchi wangu. Sijaona vifo vya ajabu ajabu, sijaona si mtumishi katili katili hapo, kama wapo ni mambo ya kawaida ya binadamu, lakini mko nyie ni watu wema sana. Hao wangesema na wafahamu. Kama wapo basi mengine yote tutayarekebisha tu, lakini haya. Mwisho kama nilivyosema, jamani, gari hili inahitaji mafuta, sawa eh? Inahitaji nini ili ifanye kazi? Inahitaji nini? Mkuu wa kituo, tarehe 15, leo tarehe ngapi? Tarehe 15 unipigie simu kupitia DMO.
Mimi nazindua kwa mafuta yangu mwenyewe lita 100. Nazindua hili gari kwa lita ngapi? Mimi ndo nitakuwa ndo mwananchi namba 1 kuliwekea gari mafuta ili lizunguke. Lita 100 zikiisha, afu wao wataendelea. Lakini wape salamu zenu kutoka kwa mkuu wa wilaya Solomon Itunda. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Songwe, ndugu yangu Solomon Itunda anawasalimia sana. Ilikuwa tuje naye yeye mwenyewe na yeye tuje tuzindue gari pamoja, lakini ana maandalizi ya kumpokea mgeni mkuu wa mkoa kesho. Kwa hiyo mkuu wa wilaya amenituma niwasalimie sana, na anaendelea na ziara za kijiji kwa kijiji kutatua kero za wananchi. Mkuu wetu wa wilaya hana makuu, ni mtu wa kujishusha, ni mtu wa kujinyenyekeza. Ukimchukia Itunda basi wewe ndio una upungufu kichwani. Wote mnamfahamu, kijana mnyenyekevu, amelelewa vizuri ndani ya chama. Wilaya imetulia, hakuna vuguvugu, hakuna, yani imetulia, tuko salama. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo na tumepata mkuu wa mkoa tena, Bwana Daniel Chongolo ni mkuu wa mkoa anayefahamu kazi za chama na serikali. Tumpokee, tupate maagizo yake, kazi iendelee. Mwisho, salamu kutoka Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais ndiye ametupatia fedha mpaka tumenunua na hili gari. Mpigeni makofi. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mama Samia Suluhu Hassan bomba si bomba? Basi na mimi nitazifikisha salamu hizo kwamba nimefika Mbuyuni na Chang'ombe, wananchi wanakusalimia, na mwaka kesho tuna kazi moja tu. Hatuna rais mwingine. Tunaenda awamu ya 6, hatuna rais mwingine. Mama anaendelea kwa sababu tumeona matunda yake. Hivi kama mtu paka amekupa na gari kama hivi, kwa nini asiendelee? Ametupa mabarabara, kwa nini asiendelee? Ametupa umeme kila kijiji, umeme sio hapa nauona. Vituo vya afya amekarabati mama, kwa nini asiendelee? Kuna kumpiga Mama Samia? Wataweza kweli? Wataweza kushindana na sisi? Mama Samia oye!